Ni kweli muda wetu sio rafiki, na baadhi ya watu wanapita, wengine wanatusema, sijajua wanatumia kanuni gani ya chama na kutuambia sisi hatuko sawa. Mimi nawaruhusuni, mtakapoitwa nendeni, ila naombeni taarifa ili tushinde mimi na nyinyi. Mtakapoitwa nendeni, tupeni taarifa. Toeni taarifa kwa katibu wa chama, toeni taarifa kwa diwani, katibu yoyote wa tawi. Wewe ukiitwa wewe nenda. Nyie si mnajua toka 2020 tumeanza wapi, tumeenda wapi? Si mnajua kazi tulizozifanya? Hasa mtu anakuja dakika mwisho anataka abadilishe karatasi kwa hela, inawezekana? Tumekuwa na mazingaombwe. Kwa hiyo sija katengenezwa kipindi, wewe unajua yule diwani anazuia, semeni, kasema hadharani. Tuje tuwasikilize, ila maneno yenu tuwaachie, kwa sababu nyewe wachonganishi. Diwani aliyekuwa madarakani bado hajamaliza muda wake, na nikimaliza muda wangu bado jamani, Aziz Ki bado anacheza Yanga au naongopa? Napata ushirikiano mkubwa sana kwa Mama Maimbo, dini yangu Islamu. Napata ushirikiano mkubwa sana kwa kamati ya siasa, lakini na mimi nitasema kazi tumeifanya. Uongozi anapanga Mwenyezi Mungu. Maneno yanasemwa mengi. Kuna watu wana nyota za kunguni, kila saa kukunguta nguo, hawatulii. Lakini usema kweli, mpenzi wa Mungu, kazi Zingiziwa imefanyika. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa ndani ya kata Zingiziwa. Lazima tukiri, elimu zinaenda na bahati. Wengi wamesoma, lakini sio wote waliosoma ndio wamekuwa viongozi katika nchi. Lakini hata mimi nimepata bahati. Kipindi mlichonichagua ndio tumetengeneza barabara ya kiwango cha lami toka Chanika mwisho kwenda mpaka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini kipindi mlichonichagua ndio tumeenda kujenga soko mtaa wa Gogo. Mimi nikuta wafanyabiashara wanaweka nyanya chini. Sasa hivi watu watajaribu kubadilisha pesa kuwa karatasi, haiwezekani. Wasijizime data. Hata timu ina timu kapteni, hata timu ina kocha. Kuna lugha nyingi zinakuja, waheshimiwa wajumbe, katika hichi kipindi, lakini hata vita ina kiongozi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniongoza vizuri, kuacha alama ndani ya kata Zingiziwa. Nimepigwa mimi katika mgogoro wa mpaka wa Ngobedi B na makovu nitakayoenda nayo mpaka kaburini. Babangu mzazi, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, akiwa amelala nyumbani, mimi nimeenda saa 3 usiku. Lakini nako kule kuna viongozi hawakwenda. Mimi nilisema kawaida ya polisi anapokuja katika wilaya ya kipolisi lazima aripoti katika ile wilaya ile. Inakuwaje watu wa Kisarawe wanakuja kukamata watu wa Zingiziwa bila kufika katika kituo chetu cha kipolisi cha Chanika? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, yale yalipita na tunaendelea kupambana. Tumejenga kituo cha afya zaidi ya milioni 700. Nyinyi ndugu zangu wa Ngobedi na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi ni shahidi, hakikuwepo hichi. Zogowali pale tumefungua shule. Wananchi wa Zogowali, kaka yangu wa Mfani, nyinyi ni shuhuda. Tumelipa eneo fidia na tumejenga shule na wanafunzi wamefanya pale. Zogowali tumefanya operation kubwa ya nishati. Zingiziwa tumefanya operation kubwa ya nishati. Tumefanya na tumefanya tena. Nikisema niendelee kuyataja, kuna wengine anaweza akawachukiza, baadhi yao ni wachache, sio wote. Nzasa tumejenga zahanati. Somero kwa mzee wangu Komba hapakuwa katika kopu ya mchoro. Mbaya zaidi Zingiziwa ni jiji. Mradi wa Itidiko tumewasha umeme. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mimi nawaambieni ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, hamkufanya kosa kunichagua kuwa diwani wa kata Zingiziwa. Na nichomekee, hamtafanya tena kosa Mwenyezi Mungu akinipendeza atakapochukua fomu kunichagua tena kuwa diwani wa Zingiziwa. Kwangu mimi, tabia yangu mimi na makuzi yangu mimi, kazi ni sehemu ya ibada. Chapa ya ng'ombe, mzigo mzito mpe Mnyamwezi, kilongwa mbali kitendwa.
Watababaika sana, wakapapatika kama bisi kikangoni. Kazi aliyoifanya Maige Maganga imeingia ndani ya Guinness Book, na mwenyekiti wangu wa chama Abdullahi Mpati shahidi. Zingiziwa oye! Na niwaambie ukweli, muda mwingi tumekuwa tukipambana, lakini bado tuna changamoto. Naombeni mnipe ushirikiano. Mgeni wetu rasmi hapa ni shahidi. Kila siku nalia na kivuko cha kwa Mama Yusufu ndani ya Port Caucus, ndani ya bajeti ya kikao cha halmashauri ya jiji. Nalia na daraja la kwa mbili, nalia na kivuko cha kwa Chimbongwa. Matatizo ya kata ya Zingiziwa, kwa sababu nimechagua kuwa kiongozi wa kata ya Zingiziwa, dini yangu Islam nalala nayo na amka nayo. Mimi nawaambia ukweli, mwezi huu nimefunga. Baba yangu akiwa hawezi kutembea, yuko hoi, alikuwa anapiga simu swala la maendeleo katika kata yake. Nikimtizama mzee Maganga anawatetea wananchi, na najua baba haponi, anaumwa kansa. Akivuta zile tasbihi zake, akimaliza kusali anawapigia wakuu wa idara. Leo na mimi nasema ya maneno kama naogopa Mwenyezi Mungu atanihukumu na funga yangu. Mimi nimejisacrifice kwa ajili ya kata ya Zingiziwa. Na ndio maana nina chuki kubwa na mishale mingi kwa ajili ya baadhi wa chumia tumbo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tuna baadhi tumekuwa tukitengeneza migogoro sisi wenyewe. Tunatengeneza migogoro sisi, tunaitatua sisi na tunajisifu. Lakini kwa ajili ya changamoto zetu. Ndio maana kuna sehemu Wazalamu wanasema you can be right and you can be wrong at the same time. Kwa lugha ya Kinyamwezi unaweza ukawa uko sawa hauko sawa katika muda huo huo. Kuna muda wanasema serikali ya Chama cha Mapinduzi haijafanya kazi. Sasa hawa watu sio wa kweli, lakini wanaweza kuwa wa kweli pale ambapo umepewa dhamana hamna ulichokifanya. Ndio maana hata nchi yetu juzi Mheshimiwa Rais kakabidhiwa ripoti ya CAG, pamoja na halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam kuongezwa kwa makusanyo, bado ilionekana kuna changamoto na mzigo ukarudishwa. Kwa kuna penalty tunajitengenezea, tunaambia watu wanatulaumu, kumbe wewe si ajabu toka umechaguliwa hujawahi kufanya kazi aidha ya kikanuni au ya kikatiba au ya majukumu yako, zaidi usubirie uchaguzi, zaidi waumize wanyonge. Ndio maana nimekuwa threat kwenye vibali vya ujenzi, nimekuwa nikitoa elimu kwa sababu mimi ni kiongozi wa wananchi. Nimekuwa threat, nimekuwa hatari kwenye tozo za taka. Unakuta tu mtu anamchukua mtu hajalipa taka anampeleka kituo cha polisi. Pale anapelekwa mwizi, kuna criminal case. Kibali cha ujenzi unamwenda unamweka mtu ndani, yeye na jambazi, yeye na mpagaji na mbakaji, haiwezekani. Lakini baadhi ya viongozi wetu wanaotetea yale wamekuwa wakinichoma. Lakini namshukuru sana meneja wetu Kanda, ananielewa vizuri sana kila dauti, na nimemwambia tumulikie sana. Tunataka mimi mwenyekiti wa maendeleo ya kata tuwe sehemu faraja kwa wajumbe wa mashina, tuwe faraja kwa wananchi waliotuchagua. Ni busara na ni hekima pale kiongozi anapoletewa shida na mwananchi wake na yeye anaitatua. Ndiyo maana ya baba. Sasa wewe baba, mtoto akililia madawati unasema hey, mayu nene nafaga. Mtoto akililia pipi, hey, mayu nafaga. Hasa mimi kiongozi mnalalamikia, nisitafute kujenga kwa hoja. Maana hata wale waliokuta wamezini walipotaka kupigwa mawe alikufa, Yesu alisema kama kuna mtu hajafanya hivi achukue mawe ampige, kwa maana kuna muda busara ilizidi sheria. Au waliokuta wamezini walipondwa mawe. Hata mimi kuna muda sheria zipo, lakini natumia busara. Nikitumia busara, baadhi ya watu wasiotupenda wanatuletea kutuletea. Lakini nawahakikishieni nyinyi ni watu muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, muda umekwenda, naomba niseme kwa ufupi sana.
Tulipoanza mfungo wa mwezi wa Ramadhani, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na Kwaresma, mimi nilipita kwa wajumbe wote na kamati zao, tukapeana walau sukari tuweke kwenye uji. Sisi tuliotoka low profile, tulionunua sukari inafungwa kama pakti ya karanga, tunajua ukimpa mtu kilo moja ina unafuu gani katika maisha yake. Lakini kuna ndugu zetu walitubieda, naongea lugha ya Kizalamu sasa, walitubieda. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu fundi akatujalia, akatushushia neema, sio kwa uwezo wangu, nikapata nafasi ya kufuturu na wajumbe wote hao wakaja kwangu pale. Maana kufika kwa diwani na lenyewe ni jambo jema, unaweza kuwa na kiongozi hata kwake upajui. Tukapiga nao pale drafti, mambo yakaenda, tukashikana mkono. Leo Mwenyezi Mungu kajalia, tunapeana hapa, iwe mchele kilo 5, iwe sukari kilo 5, na mimi waombeni kule nyuma kuna kamati zenu. Lakini Mwenyezi Mungu alikuchagua wewe uwe mjumbe wa shina. Kata ya Zingiziwa ina wasomi wengi, ina maguji mazuri wa siasa kama ndugu yangu Omari Mlewa, ina maguji wazuri wa kisiasa kama mdogo wangu Mapunda. Lakini Mwenyezi Mungu akasema diwani wa Zingiziwa Maige Maganga. Sio kwa maana najua sana, kile nachokipata na kuja kuishi na nyinyi. Nisaidieni kutatua shoti za kisiasa. Leo mtakapoondoka hapa na mchele kilo 5, watatengeneza shoti za kwa kamati za wajumbe. Kwani leo za yule katibu wa UW wa vijana si wapo wengi, lakini katibu si mmoja. Sasa kwani mimi nikamuona mjumbe wa shina mmoja naye akaenda kama akachukua vibaba viwili akampa mwenzake mwenye hali mbaya na akanisemea vizuri diwani, mwanzo tulianza naye, leo kapita tukatuona, tunaombeni tumshike mkono, kuna dhambi?
Niwaombe tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuwa watekelezaji wa majukumu yetu kwa unyenyekevu mkubwa, sawa na chama kinapotunyenyekea kupitia utaratibu wake. Mmemsikia hapa katibu mwenezi amezungumza sana kuhusiana na mtu ana nafasi alafu kumuondoa. Yote hili ni kuonyesha kiongozi ana thamani gani, anatakiwa aingie kwa mujibu wa utaratibu na akitoka anatoka kwa mujibu wa utaratibu, wala sio kutoka nje ya utaratibu. CCM oye! Kwa hivyo niwahakikishieni wajumbe, chama hiki kinatuheshimisha sana, kinatupenda sana, hivyo na sisi tuendelee kukipenda, tuendelee kukitumikia sawa na tunavyoelekezwa na miongozo yetu na maelekezo ya viongozi wetu.